Mwana FA ndiye aliyemtafutia gari la kwanza alilonunua Soggy. Hiyo ni baada ya kupokea malipo ya albamu yake kiasi cha shilingi milioni 6 ambazo aligawana nusu kwa nusu na P-Funk Majani aliyekuwa anasimamia kazi zake. Soggy akachukua takriban shilingi milioni 3 na kumkabidhi Mwana FA ambaye alitafuta gari hilo. Chidi Benz ndiye aliyekuwa shahidi wa Soggy wakati anasaini makubaliano ya kununua gari hilo, na fedha alizopata kwenye mauzo ya albamu yake ya kwanza ndizo alizotumia kulipa ada ya chuo. Jamaa alianza muziki shuleni katika kundi la Bantu Pound Gangster. Tofauti na wengi wanavyodhani, Soggy Doggy Anter hajawahi kushawishika na muziki wa rapa wa Marekani Snoop Dogg, bali kiu yake ya kufanya muziki ilipamba moto baada ya dada yake kumnunulia album ya Saleh Jabir.